Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani mtazamaji wa Khairyya Online TV popote ulipo Tanzania? Ni nakala za moja kwa moja zinazokupeleka wilayani Lushoto katika kijiji cha Kwefivi, kata ya Manolo, ambapo huko kuna Waislamu wenzetu ambao kwamba na wao pia wamehitajia Khairyya Online TV. Lengo na madhumuni ni kuendelea kuwapa habari wa Tanzania na Waislamu wote duniani kuhusiana na maendeleo yetu ya Uislamu, namna ambavyo kwamba yanapasua anga, yanasafiri kwenda sehemu mbalimbali, ikiwemo leo hapa ambapo kwamba tumefika. Kijiji cha Kwefivi, kata ya Manolo, kinapatikana wilayani Lushoto mkoani Tanga. Waislamu katika eneo hili ni jumla ya asilimia 85 ya wakazi wote wa kijiji hichi. Pamoja na changamoto za kimaisha na shughuli mbalimbali za kijamii, lakini Waislamu wa hapa hawajawahi kamwe kuacha kuisimamia na kuifuata dini yao, kupelekea jumla ya wanafunzi 687, ambapo darasa ya wanawake ina wanafunzi 307 na darasa ya wanafunzi ikiwa na jumla ya wanafunzi 300, na mwalimu wa madrasa akiwa ni Al-Ustazi Umari bin Musa Suleiman. Walillahi alhamdu, juhudi hizi zimeonekana wazi, kwani katika darsa ambazo kwamba zimepita tumeweza kuona maulidi ya wanawake ikiwa imeambatana na maonyesho na nasaha mbalimbali za akina mama. Unaonekana hapa mbele ni msikiti wa Manolo katika kijiji cha Kwefivi ambao umepatikana kwa juhudi ya Waislamu wa mji huu. Walillahi alhamdu, Uislamu unaendelea. Wito wetu kwa Waislamu Tanzania ni kuendelea kupiga macho katika vijiji hivi, kwani kazi kubwa inayofanywa huku na Waislamu inahitajia msaada pamoja na macho ya kila mwenye uwezo. Kutoka Kwefivi ni mimi mtangazaji wako Hassan Makanya wa Khairyya TV.